Jambo na karibu mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwenye michezo, ikiwa ni Januari 16 mwaka 2023. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Tuelekee viwanjani ambapo dirisha dogo la usajili Tanzania Bara msimu wa 2022-2023 rasmi limefungwa jana usiku baada ya kuwa wazi kwa mwezi mmoja. Kabla ya dirisha hilo kufungwa usiku wa jana, klabu ya Simba Sports Club ilitangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Jean Baleke raia wa Kongo kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili huu umekamilisha idadi ya wachezaji watatu waliosajiliwa na Simba katika dirisha hili, akiungana na Saido Ntibazonkiza pamoja na Hemedi Ismail Sawadogo. Kwa upande wa klabu ya Yanga nayo kabla ya dirisha kufungwa ilitangaza usajili wa beki Mamadou Doumbia raia wa Mali, lakini pia imemsajili golikipa Mtanzania Metacha Mnata kwa mkataba wa miezi 6 akitokea Singida Big Stars. Yanga imesajili wachezaji wanne kwenye dirisha hili. Wachezaji wengine ni Mudathir Yahya Abasi na mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda. Na winga wa zamani wa Yanga raia wa Burkina Faso Yacouba Songne amejiunga na klabu ya Ihefu ya jijini Mbeya. Tukiendelea dondoo za michezo, ligi kuu soka Tanzania Bara inaendelea leo kwa michezo miwili ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya raundi ya 20. Mchezo wa kwanza hii leo unachezwa saa 12:30 jioni. Vinara wa ligi Yanga Sports Club watakuwa wenyeji wa Ihefu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huu, wenyeji Yanga itawakosa nyota wake watano Stephane Aziz Ki, Yannick Bangala, Bernard Morrison, Zawadi Mauya na golikipa Aboutwalib Mshery kutokana na sababu mbalimbali. Mchezo wa pili, Azam FC watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons katika dimba la Azam Complex. Mchezo huu unapigwa saa 2:30 usiku. Kabla ya kuendelea na dondoo za michezo, tugeukia kwa upande wa quiz na tutoe jibu la swala la Ijumaa lililouliza Leodegar Chilla Tenga alishika nafasi gani ya uongozi ndani ya TFF? Na jibu ni Leodegar Chilla Tenga alishika nafasi ya urais ndani ya TFF. Miongoni mwa wale waliopata kupitia ukurasa wetu wa Instagram ni Edwin Obeid 85, Barnabas Maseme 82 pamoja na Leonardo Jambia 54. Sasa tuangazie quiz yetu ya leo inauliza, msimu wa 2021-2022 Yanga Sports Club ilichukua ubingwa wa Tanzania Bara ikiwa na alama ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho Jumanne hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo serikali ya Tanzania imethibitisha kujipanga kuwania wenyeji wa fainali za soka za mataifa barani Afrika AFCON mwaka 2027. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema malengo ya nchi ni kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2027 na ndiyo maana juhudi za kukarabati viwanja zimeanza kuchukuliwa mara moja ili kuhakikisha tunakuwa tuna sifa za kuwa wenyeji. Msigwa amesema viwanja vitakavyokarabatiwa ili kukidhi vigezo ni uwanja wa Benjamin Mkapa na Uhuru vya Dar es Salaam, uwanja wa Jamhuri Dodoma, Mkwakwani Tanga, Sokoine Mbeya, CCM Kirumba Mwanza na Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na pale nchini England kwenye EPL, kocha wa Tottenham Hotspur Antonio Conte amesema Arsenal na Manchester City ndiyo timu zilizo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu nchini England EPL msimu huu, huku akisisitiza kuwa Arsenal wanastahili kuongoza ligi hiyo. Conte amesema hayo baada ya kikosi chake kukubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa The Gunners kwenye mchezo wa dabi ya kaskazini mwa jiji la London. Ushindi huo wa Arsenal dhidi ya Spurs jana umewafanya wafikishe jumla ya alama 47 na sasa wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 8 dhidi ya mabingwa watetezi Manchester City wenye alama 39 wakiwa nafasi ya pili, ambao nao pia weekend iliyopita walipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 na watani zao Manchester United kwenye mchezo wa Manchester Derby. Tukiachana na EPL, tuangazie kwa upande wa touchline, na leo kwenye touchline mchambuzi wetu anatujuza juu ya mchezo wa fainali ya Spanish Super Cup uliochezwa hapo jana na kushuhudia FC Barcelona wakiibuka mabingwa.
Ebana, FC Barcelona imeifunga Real Madrid mabao 3-1 kwenye fainali ya Spain Super Cup ambayo imechezwa kwenye Falme za Kiarabu. Ubingwa huo unawafanya Barcelona kufikisha makombe hayo 14 na kuendelea kuwa bingwa kihistoria nchini Spain, lakini pia wanafikisha ubingwa wa 94 kwenye michuano yote ambayo wameshiriki. Utofauti wa makombe mawili tu na mahasimu wao Real Madrid ambao wana makombe 96. Hivyo uhasama wao unazidi kuwa mkubwa. Kombe la kwanza kwa Xavi Hernandez akiwa kocha FC Barcelona ambaye amewahi kutoa makombe hayo akiwa kama mchezaji. Mbio zinazobaki ni kwenye La Liga. Barcelona anaongoza kwa utofauti wa alama 3. Nini kitatokea huko? Ataendelea kuweka upinzani kwa Xavi Ball unaonekana kukorea vizuri.
Gavi pamoja na Pedri wako on fire kweli kweli.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.